Hii ndio watu wanaosema kwamba Ujerumani ndio wamejenga majengo yale. Hakuna jengo alilojenga Mjerumani pale. Majengo yale yalijengwa na Saidi Majidi, mtawala wa dola ya Zanzibar, wakati huo ni dola ya Kiislamu. Ikabadilishwa pale mandhari ya Kiislamu, penye msikiti pakawa ni kanisa, na ule msikiti ambao uliojengwa hapa barabara ambayo inaangalia bahari ukabadilishwa ukawa ni St. Joseph, mpaka leo lipo pale. St. Joseph palikuwa ni msikiti ule, likabadilishwa mwelekeo. Lakini angalia kwamba huu msikiti wa Ocean Road ambao sasa hivi ni kanisa, wala halitumiki wanasema, au kama linatumika Allahu a'lam, ni kanisa pekee duniani, au naweza nikasema katika nchi hii lililoelekea kibla, na ni kanisa pekee lenye kuba. Vitu viwili hivi kanisani huwa hakuna. Huwezi kukuta watu wanajenga kanisa wakaweka kuba kama hili, kwa sababu kuba ni alama ya msikiti. Na huwezi kuona watu wanajenga kanisa likawa limeelekea kibla hata siku moja, kwa sababu wale wajengaji wanakwenda na dira zile za kuonesha kibla. Wakikiona kibla ni huku, basi wao wanaelekea sehemu nyingine. Sasa kanisa hili la Ocean Road lina kuba kisha limeelekea kibla mpaka sasa. Kanisa gani ambalo lilojengwa dunia hii likawa limeelekea kibla? Kibla chenyewe cha Maka, sio kibla kile cha awali kabla ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Kibla cha Baitul Maqdis.